Makokha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
ikiwa hii leo ni siku ya kusikizwa kwa kesi yako ambayo ulikuwa umeshtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 7 mwezi uliopita mwaka huu ulichoma gari ambalo lilikuwa ni mali ya kanisa baada ya pasta kupata uhamisho na ukakataa aende na hilo gari.
Eh. Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Mi pato kama mtumishi mi nakataa mheshimiwa.
Haukuchoma gari la kanisa?
Exactly, ama elder mheshimiwa nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi leo wamekuja.
Mashahidi wamefika mheshimiwa.
Umehakikisha wote wako, isiwe kama ile ya juzi.
Kila mtu mheshimiwa amefika.
Haya, waite mmoja mmoja.
Ningeomba shahidi wa kwanza, Bwana Bull Ndegwa, harakisha.
Puru Ndegwa wa Ndung'u.
Yes.
Tainua hii juu, rudia maneno nyuma yangu.
Yeah.
Mimi Puru Ndegwa wa Ndung'u
Mimi Bull Ndegwa wa Ndung'u naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli, Ukweli mtupu.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana, tulimaliza.
Asante sana, Tulimaliza.
Ala, asante.
Bwana Bull Ndegwa wa Ndung'u.
Ndung'u. Yes.
Tueleze unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi ninafanyaga kazi ya kuhudumia watu. Mimi ni mhudumu.
Unamaanisha nini kuhudumu?
Na kuwaga asha kwa kanisa.
Oh, shemazi pale kanisani.
Yes.
Kazi gani ambayo unafanya pale ndani?
Mostly Sunday Sunday ndio tunakuwa busy sana. After every sermon lazima nisaidie watu chai, mandazi. Before sermon tunaangalia kama dadi amefika, tunampaguzia kiatu, tunatandika.
Dadi ni nani?
Dadi ni Hapana, ni nabii.
Babako? Nabii ndio mnamuita?
Yes, the mighty prophet.
Na umefanya kazi kwa muda gani?
Nimeifanya fanya.
Kwa muda gani?
Unajua kwa Mungu hakuna masaa. We cannot calculate.
Umefanya kwa muda gani?
3 to 5 years.
5 years.
Somewhere there.
Nani ndiye ambaye mnamuita dadi pale? Ana jina rasmi, jina yake ni nani?
Hiyo jina hatuwezi sema kwa heshima.
Sema manufaa ya koti hii, jina yake ni nani?
Anaitwa Odiek Nyoka Kuota.
Aha.
Pastor Reverend Odiek Nyoka Kuota.
Sawa sawa, tueleze kwa ufupi nini unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo leo hii.
Yes. Kulingana na hii kesi, wacha nikwambie. Sisi ni mnamo Sadi. Hiyo Sadi tumeketi tu hivi kanisani na ninakumbuka tulitajiwa sermon ambayo iligusa kila mtu pale ndani ya kanisa.
Yaani preaching ilifanywa pale.
Yes, kwa sababu dadi alikuwa anafanya the final one. Alikuwa anapigwa transfer. So ndio.
Anatolewa pale. Aha.
So wakati sisi tulikuwa kwenye sermon, you could see it, you could feel the spirit ilikuwa ndani ya ile nyumba kwa sababu alihubiri vyema na sisi tukahusika pale ndani.
Aha, baada ya pale nini kilifanyika?
Yes. Baada ya hapo mimi nilipata si sasa si sermon iliisha, watu wako pale wakulia wanalia, wakupaguswa wanapaguswa. So after that, kawaida kanisani watu wanapeagwa chai na madazi ama mkate.
Aha.
So mimi nikiwa zile harakati ya kuserve watu, ninasikia huko nje tu mayowe. Huyo huyo anatoroka na gari ya kanisa, huyo shika choma choma.
Nini ilikuwa inafanya watu wachome na gari lenyewe ilikuwa la nani?
Sasa ni gari ya dadi walikuwa wanataka kuchoma. Na wanataka kuchoma ati kwa sababu alichaga na dadi anaenda naye.
Ya pastor.
Dadi ni baba yako ama ni nani?
Sema ni pastor.
Dadi ni nabii, ni prophet.
Yule nabii pastor.
Huyo hapo kanisani?
Yes.
Haya.
Sasa na wewe pia uliona kulikuwa ni nzuri kuchoma ile gari?
Uzuri gani? Sasa gari na sisi tulishatoa. Mbona utolee Mungu kisha tena urudi uitishe tena?
Pia ulikuwa umetoa?
Mimi nilitoa, kwaja nilitoa sana.
Huyu jamaa ambaye alikuwa anaongoza watu akieleza mwisho wa siku walichoma, waliweza kuchoma ile gari.
Gari nayo kuchoma nayo walichoma.
Na yule ambaye alikuwa anaongoza watu kuchoma gari unaweza mtambua kwenye koti?
Ule jamaa ule ni moto. Si ndio?
Yuko wapi?
Na si ndio yule.
Ni hayo tu mheshimiwa, umeweza kumtambua?
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Wewe ni usher kwa hiyo kanisa, si ni kweli?
Ni kweli.
And you want to tell this court the truth, nothing but the truth, isn't it?
The truth. Yes. Ndio.
Did you raise any money to buy that car in the church?
But of course.
Thank you very much. And why the elder wanted to go with that vehicle at the reserve and you refused it me to go with that car? Why did you refuse it?
Lakini kwani tulikuwa tunachangia wewe ama dadi?
Gari ilikuwa ni ya kanisa ama ni ya dadi? Hiyo ndio swali yangu.
Si gari ni ya dadi kanisani.
That's my question, eh?
Gari ni ya dadi kanisani.
No, tulipokuwa tunachanga hiyo pesa, hiyo pesa tulisema ni ya gari, si ni kweli?
Remember that, eh?
Ninakumbuka.
Very good. Tulisema gari ni ya Daddy. Hatukusema ni ya Daddy.
Bahasha ya mchango ilikuwa imeandikwa clearly contribution for daddy's vehicle.
Now what are you talking now? Kwa nini unasema mambo ya urongo na hapa ile hali wewe unajua tu vizuri hiyo kanisa ni sisi tunachanga ndio vitu zifanyike. So you know that.
It is true.
Thank you. Why are you coming to say lying here? Why?
I have not lied. Gari ni ya daddy na gari ndio tulikuwa tunachangishia.
Nauliza, hiyo gari ni ya huyo dadi ama gari ni la kanisa?
Yeah. Yes.
Gari ni ya daddy.
No.
Ngoja, huyo dadi ndiye alinunua hilo gari?
Pesa tulichanga sisi kama watu wa kanisa.
Na kama mlichanga nyinyi watu wa kanisa, si gari nafikiri ni la kanisa.
Thank you. Yes. Yes.
Ah, hapana, ni kama
That's what I'm asking.
for example mheshimiwa, tuite tu harambee ya mtoto asome, digrii ni yake sio yetu. Ninauliza tu.
Now why are you confusing people? Why are you confusing people?
Sasa huwezi fananisha digirii na gari.
Yes.
Hili gari lilinunuliwa kwa mtumishi wa kanisa, si ndio?
Exactly.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa huyu anaenda transfer, si gari analiacha pale?
Yes.
Hapana, si gari ni yake oh.
Hakuna cha hapana. Don't confuse people.
Huyu baka anadanganyana tu hapa
Wakati wako.
Hapana
Wewe kuja
na
bwana.
ondoka, ondoka, wakati wako umeisha.
Mimi sioni ukienda Matwine wewe sioni.
Heshimu koti. Afisa
Matwine ni wapi?
Watu si wajinga, eh?
Kopro.
Matwine ni wapi?
Efe ni mheshimiwa.
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno leo atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bibangili Albert wako unafanya kazi kituo gani ya polisi?
Kayole Police Station, mheshimiwa.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
We? Ilikuwa Jumapili. Akapigwa simu akaambiwa tuende kanisani kuna waka moto. Tukashindwa, kwani hao watu leo walikuwa wanapika na kuni? Kuni ikawaka moto ikashika gari. Kufika huko akapata iko vurugu inaendelea. Hiyo siku iko Reverend alikuwa anapigwa transfer. Sasa alikuwa anafanya ndo alikuwa anafanya service yake ya mwisho.
Sasa mlipofika pale ndio mkaweza
Sasa kumbe awali kanisa ilikuwa imechanga ikanunulia yeye gari.
Endelea.
So wakati ya yeye kutoka alikuwa anaenda na gari. Lakini iko watumishi kadhaa walikuwa wanasema hapana, hiyo gari ni ya kanisa na aendi nayo, kama anaenda nayo sasa anachoma.
Kwa uchunguzi wenu, lile gari lilikuwa limeandikwa kwa jina ya nani?
No. Jina ya hiyo wanamuita dadi hiyo Ondek Nyukakota.
Ondeki Nyukakota.
Ndo.
Mlipoona vile mliweza kuongelesha wale wengine kuonesha kuwa mnaidhibati kuwa ile gari imeandikwa kwa jina ya yule pastor?
Ndo tulijaribu na walikuwa very furious, hawataki kusikiliza
Na wakaweza kuchoma lile gari.
na wakachoma, wengine wakatoroka, tukashika tu moja.
Kunayo hapa cheti ambayo inaonyesha ni logbook hapa.
Ndo.
Ni hii tunaweza tumia kama exhibit.
Ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa, ningependa hii tumia kama exhibit katika kesi. Huyu jamaa mliweza kumkamata?
Ndio hapa wenzake alitoroka, huyu tu ndio tulishika.
Na tu mheshimiwa ameweza kuwatambua.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Madam, wewe ni mhudumu wa hiyo kanisa?
Ndio. Umesikia mimi akisema mimi ni Islam?
Anakuuliza.
Mimi si ya kanisa.
Very good. Kuna mahali wewe umeandikwa ushers?
Sasa aje abana?
Hakuna, si ndio? Kuna mahali wewe gari yako ilichomwa?
Ya hudu ndo.
Hakuna, si ndio? Very good. Kelele ni ya nini umelete hapa?
Kelele. Kelele mimi akifanya kazi yangu, wewe anasema kazi yangu ni kelele.
Kasikani. Kasikani.
Wewe anazua vurugu, anaharibu mali ya watu, alafu hataki achukuliwe hatua.
Mali ya watu, wewe unajua kama ni mali ya watu, wewe kwako tukichanga hiyo pesa.
Ulichanga pesa ngapi?
Kwani lazima nikwambie nilichanga pesa ngapi?
Sababu hata kama wewe watu yote walichanga ni sawa.
Hata kama ni shilingi moja nilichanga. Hata kama ni sumuni.
Watu mingi ilichanga.
Ndio.
Na watu wengi walikuwa wamesema basi aende tu na gari.
Ndio. Yes.
Wewe na watu watano tu ndio wanapinga.
Ataendaje na gari ya kanisa ambayo imechangwa na waumini wa kanisa? Aje.
Waumini wenyewe walikubali.
Sisi wale walikuwa na paki tungetumia nini?
Kwanza wewe si alikuwa amefukuzwa kwanza? Wewe si alirudi ukisikia anaenda?
Mama, tafadhali. Isifike mpaka hapo, tafadhali.
Wewe alikuwa ashafukuzwa ndani ya kanisa.
Just walk out, wachana na kanisa yetu, sisi tuende, watu wale wanaendelea waendelee namna hiyo.
Sababu nasema ukweli. Sasa kama wewe anachoma mali
Ulikuwako ni kichomo?
ama kanisa yenyewe anafundishwa uharibu kitu?
No. Were you there when that car was burning? Were you there? Thank you.
When that car was
You were not there. Go out.
Tunaye shahidi mwingine?
Sitaki watu ambao hawajui mambo ya kuongea.
Hakuna shahidi mwingine, Bwana Ondiek.
Go, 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 please.
Asante kwa wakati wako.
Mimi sitaki nishikwe na laana yoyote. Enda tu.
Laana ameshashika wewe.
Heshimu koti.
Hakuna, enda tu mami.
Tati, karibu.
Ndio. Oh, Kipro unafanya hapa eh?
Niko hapa.
Pokea.
Asante.
Yes.
Amina.
Ndio.
Tuendelee.
Tati, kwa niaba ya koti mimi nakujua, lakini ambia koti majina yako kamili.
Yes. Yes. Majina ile iko kwa kitambulisho ni Gideon Ondiek Nyukakwota, lakini najulikana kama the mightiest prophet of God, Ondiek Nyukakwota. Na yes.
Kwa niaba ya koti, kubali tu nikuite Gideon Ondiek Nyokakwota.
Ndio. Ndio, asante.
Tati.
Ndio.
Gideon Ondiek Nyokakwota.
Ndio.
Sasa utainua hii juu.
Lakini si unajua niliwafundisha hakuna kuinua hii kitabu kiapa. Hii ni Biblia takatifu.
Kwa hivyo unaenda kuongea mambo ya ulongo.
Nilikwambia si unajua tuna hapa na mkono moja.
Unaenda kuongea mambo ya ulongo.
Aya, tuwape pasi na mkono. Wewe kaa kimya.
Mkono ni moja.
Aya, rudia maneno nyumangu.
Yes. Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyokakwota
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo nitasema mbele ya huu koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana tati, asante sana.
Thank you. Hata nimefurahi. By the way, nilionyeshwa, nimeona leo asubuhi hii kipara yako itamea nywele.
Hallelujah.
It is going to grow.
Mheshimiwa, ningependa kidogo tu mheshimiwa.
Yes.
Karani wa koti anamuita dadi, sijui kwa nini bado anasisitiza kumuita dadi.
Ananiita daddy because ye ni mwanakondoo ya kanisa yangu.
Mnajuana? Mnajuana na huyu mzee?
Hii ni kondoo yangu moja.
Wewe siwe naongelesha.
Wewe
Oh.
Wewe mnajuana na huyu mzee?
Vile amesema mi ni kondoo yake.
Kondoo yake vipi?
unamaanisha nini?
Mimi na hiyo kanisa niko, nilikuwa hata saa hii pato mimi ndio kuhani mkuu.
Kuhani.
Yes, yeye ndio mkuhani mheshimiwa.
Kuhani mkuu.
Deacon, ye ni deacon.
Yeye ndio deacon.
Basi hapa tuko kotini.
Ye ni deacon.
Is a deacon there?
He's a deacon.
Sawa?
Na ndio hata nikasema kwa niaba ya koti. Nikatoa mambo ya kanisa, nikasema
Yes.
Tuendelee.
koti.
Bwana Ondiek Nyukakwota, unafanya kazi gani?
Yes, ndio. Ndio. Mimi ni mhubiri katika kanisa ya Fire Ministry na kuishi tuko pande ya kanisa iko pande ya huko Kayole huko, na pia bado huko ndio nimekuwa nikiishi.
Na unaishi wapi? Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Ndio. Yes. Kulingana na hii case, kuna wakati mmoja ambao nataka kurudisha wewe nyuma kidogo. Nilipoingia kwa hiyo kanisa nilipata one walikuwa hawana choo. Nikawaambia sasa tuwezi kaa namna hii. Tukafanya harambee, nikaalika marafiki yangu hata wale wako katika diaspora, tukachanga, tukatengeneza a modern toilet na tukatengeneza kando bafu. Na pia tukatengeneza nyumba ya mchungaji na ofisi.
Endelea.
Alafu kukaa kidogo nikaona hiyo kanisa lilikuwa hakuna madhabahu. Nikawaambia tufanye harambee tena.
Mchango.
Wakasema hiyo ni mzuri. Nikatumia tena marafiki zangu na hao wa kanisa pia wakatoa pesa
Kwa ufupi kuna vitu vingi ambao ulijaribu kufanya pale.
ambayo nimefanya.
Sasa nini haswa kinatufanya sasa leo hii tunakuwa hapa na wewe ni shahidi?
Yes. Ile shida ilifanyika ni kwamba hao wenyewe kuna mzee alikuja hapo mbele akasema hakuna vile mchungaji wetu anaweza kuwa anaenda na baiskeli ama miguu, na sisi tuko na uwezo ya kununulia yeye gari. So ikasemekana tutafanya harambee tukununulie gari.
Wakaweza kununulia gari. Sasa siku ya siku ambao umetajwa hapa, kuna jambo lilifanyika.
Ndio
Nini kilifanyika haswa na kwa nini?
ile kitu ilifanyika, nilipata transfer na pale nilikuwa naenda ilikuwa lazima bado si ningeenda na hii gari, sababu hata iliponunuliwa logbook ile nililetewa, waliandika hiyo logbook Gideon Ondiek Nyukakwota.
Hao ndio waliandika ama wewe ndio ulienda
Hapana, hao wenyewe. Kuna hiyo viongozi wale walikuwa wakati huo elders, kwa hekima yao Wakaona mzuri gari iandikwe namna hiyo.
Sasa hii siku ambayo ulikuwa unaondoka, nini kilifanyika?
Sasa kulitokea fujo. Na hii fujo yote unajua inaletwa na mtu mmoja. Kuna hii jamaa ambaye tumekuwa tunafutana futana hapo. He was a deacon. Nikaongeleshwa. Roho akanikujia usiku. Akaniambia huyo jamaa mtoe kwa hiyo kasi ya Asa.
So alifanya Asa alifanya nini?
Na deacon pia nikamuondoa. Kuna matendo alikuwa amefanya hapo kanisani.
Sio hayo maneno, hii mwisho sasa hii siku nini ilifanyika?
Ndio. Hiyo siku bili ilifanyika, mimi nimemaliza sermon yangu ya mwisho na ilikuwa naenda. Huyu jamaa anaitwa Makoa ambaye alikuwa deacon na pia ndio alikuwa anasimamia Asa. Roho akasema atolewe. Na wakaniambia kuanzia siku hiyo wewe anaitwa Nebukadnezar. Sivyo ndio nilibadilisha jina yake.
Nani anaitwa Nebukadnezar?
Nebukadnezar ndio yule.
Sasa alifanya nini?
Sababu ile tabia amekuwa.
Asa alifanya nini hiyo siku? Alifanya nini? Bado wewe umemaliza sermon yako pale?
Hiyo siku si alichukua watu akaanza kuwa mobilize.
Na unaweza thibitisha kuwa kwa hii koti kuwa ile gari logbook ni ya iko na jina yako.
Hiyo logbook iko na jina yangu, hata mkiangalia
Na washirika walisema hiyo gari ilikuwa lako.
ilikuwa ni yangu.
Aha.
Na hao ndio waliandikisha hiyo.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio huyu alikuwa ndugu, lakini hata kwa Biblia nilipomtafuta hayuko, jina yake hakuna mbinguni.
Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi?
Ndio huyo.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Huyo atapotelea tu hapa hewani.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi?
You not go anywhere.
Niko na swali.
Uliza.
Na kuonea huruma.
Wacha nimuite tu kwa sasa kwa heshima. Daddy, nakuuliza tu namna hivi. Hii tabia ulianza lini kukula yaani mali ya kanisa bila hata kutuambia vile unatumia mali ya kanisa?
Ndio. Unajua, wacha nikwambie Nebukadnezar
Ni lini ulianza hii tabia? And you are calling me now Nebuchadnezzar.
ni ile jina ulipatiwa sababu ya tabia.
Ehe, ndio.
Ndio nakwambia Nebukadnezar, we hasira yako ile iko kubwa, si ati mimi nilikula pesa na sijawahi kula pesa ya kanisa.
Ehe. Ehe.
Ile pesa,
Daddy, mimi nasema hiyo pamoja na kutumia mali
Wewe
sikia,
ya
sikia, ukiuliza swali ngoja ujibiwe ndio uulize swali
umeniuliza swali. Yes, wait for me to answer.
ni hasira.
lingine.
Ile pesa na
Lakini yeye anakula mali ya kanisa. Hiyo ndio shida yangu.
Mali ya kanisa anakula vipi? Unajua si
Anatumia mali ya kanisa vibaya.
mali ama pesa.
Kuna pesa na kuna pia kali ya kanisa.
Na si gari mkinunua ni la kanisa, litumiwe na ule anasimamia kanisa.
Ndio, lakini sasa
Sasa ulikuwa unataka wewe ndio upewe gari utumie.
tutakuwa tuna, kwani mimi nikiomba na mimi ndio elder pale kuna upae, si mimi na nyimangu.
Lakini we sio mkuu wa kanisa, mwenye kanisa ni huyu mwenye kutoa kila kitu.
Lakini hiyo kali ni sehemu tumechanga.
Una swali lingine kwake?
Sina swali lingine kwa huyu msemo mheshimiwa, kwa huyu daddy.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Sina swali lingine.
Asante kwa wakati wako.
Mshtakiwa, kulingana na ushahidi, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Karani wa koti, simama umuulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Ulifanya mbaya. Imefikia wakati wa kujitetea.
Ni sawa.
Na kuna jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue hautaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita ama unaweza muita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukivuka sakafu uende ule upande mwingine wa mashahidi, ujue pale utaapishwa na utaulizwa maswali na koti na kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Pia utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa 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 ulipo.
Ndio.
Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Mimi nitajitetea nikiwa tu hapa.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Ulifanya mbaya.
Nitajitetea. Wewe ndio mnafanya mbaya, mnaona hizo nini zikienda na wewe hata huwezi kuja kuniambia kwa masikio vile mnafanya.
Ulifanya mbaya.
Wewe, majina yako kamili?
Kulito naitwa Reverend Alphonse Makacha Totumakomo.
Ati nani?
Saa hii ndio naenda kupandishwa hiyo cheo ya Reverend, ndio huyo dadi atoke.
Wewe ni reverend ama ni jina tu unajibandika?
Makuani, yani Makuani mheshimiwa.
Nataka majina yale kwa kwenye kitambulisho.
Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Naishi pande ya Ruai.
Nini unafanya huko?
Nafanya mambo ya utumishi mheshimiwa.
Mambo ya utumishi ni gani? Kuna utumishi mwingi.
Kwa kanisa mheshimiwa.
Oh, unafanya kazi pale kanisani. Unaweza kuanza kujitetea na uelezee koti ya ni nini kilifanyika.
Ndio. Mimi naeleza ukweli na naogopa Biblia mheshimiwa. Hiyo siku mheshimiwa, kusema kweli, huyu mzee alikuwa anakataa mimi nitumie hiyo kali, na ili hali ni sisi tulichanga hiyo kali kwa nini, kwa hiyo kanisa mheshimiwa.
Nikaenda kumuomba mimi nitumie, akaleta furuku mheshimiwa. Na hata hivyo nasikia ana uwivu pia kule kwa ile kanisa ingine ambaye I mean, kwa hii kanisa ambaye anataka kuniwachia, hataki mimi nikae hapo, na anajua mimi ndio mteule sasa mheshimiwa.
Umeteuliwa na nani?
Niko supposed kuteuliwa kwa hii kanisa ambaye niko mheshimiwa, hii ya huyu tati. Sasa mheshimiwa, wewe hata kama ni wewe kusema tu kweli, ukiteuliwa uwivu ni ya nini mtu anakusikilia? Na huyo hata sioni kama atafika mbinguni mheshimiwa. Hiyo sio mzuri. Wacha mimi pia niteuliwe pia mimi niutumie nini wananchi mheshimiwa. Ni hayo tu, kwa hayo machache mi naomba tu unisamee na wewe pia utasamehewa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Ni hiyo tu mheshimiwa.
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa, ni ukweli kuwa mheshimiwa, mali iliweza kuharibiwa pale na hawa watu mheshimiwa, na ningeomba mheshimiwa upande wako uweze kutoa uamuzi na hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 332 sheria za nchi hii.
Ndio mheshimiwa.
Katika kesi hii ambayo wewe ulishtakiwa kwa kuchoma gari la kanisa na ambayo lilikuwa ni mali ya kanisa, si mali yako. Koti imesikiza ushahidi na pia na kujitetea kwako.
Ndio.
Natakiwa ufahamu ya kwamba mali ya kanisa ni ya kanisa.
Ni ya kanisa ndio.
Kama ni shule pia wamenunua mali yao, kama gari ni yao.
Ni yao ndio mheshimiwa.
Kampuni wamenunua magari ni yao.
Ni yao ndio mheshimiwa.
Haijasemwa ati mali ya kanisa kila muumini ama mtu yote anayetumika pale kanisani atumie. Kuna kanisa kama za dini tofauti, kila kanisa ina sheria zake.
Ni kweli.
Gari likiambiwa hili ni la askofu mkuu ni lake, hili ni la padri ni lake, hili ni la kiongozi wa kanisa ni lake.
Ni lake.
Wewe ikiwa huna cheo pale na ustahili hata kutumia hizo gari za kanisa, kwa nini unaleta fujo ukiambiwa huwezi kutumia hiyo gari?
Ndio mheshimiwa. Mimi ndio mzee wa hiyo.
Tena unachukua jukumu na kwenda kuchoma pesa ambayo wale wahudumu pale kanisani wamechanga wako.
Kuchoma si kuchoma. Mimi nilipata kama inaungua. Mimi sijachoma kali
Mzee, imesemekana hapa wewe ndio ulikuwa kiongozi wa hiyo gari choma juu ulikotazwa kulitumia.
Tawe. Tawe.
Inatakiwa ufahamu mali ya kanisa ni ya kanisa na ya wananchi ni ya wananchi.
Ni kweli. Ni ya wananchi ndio mheshimiwa.
Kosa ulilolifanya ni kosa mbaya sana.
Sana.
Ningependa nikutenganishe na wale wema, uende kule kule. Ukifika kule tena utasoma dini vizuri, kuna kanisa kule, kuna viongozi wa kanisa, na utaweza kueneza neno hapo badala ya kushinda unasumbuana na watu hapa nje. Ningependa hiyo kazi unataka kufanya kafanyie kule ndani.
Okay, ni sawa. Hii ya huku nimewacha. Huko watatoa sadaka.
Nani?
Hao wa huko unanipeleka huko.
Sasa wafungwa, na kuuliza, wafungwa wameenda kule kazi ya mshahara,
Watanichangia kali. Sina habari mheshimiwa. Ndio ni kwa sababu nilikuwa nakuuliza mheshimiwa.
sadaka watatoa wakutolewa wakitoa wapi?
Na kali
Hata gari we ukiwa kama mfungwa utapewa na nani?
huko hakuna.
Kule unaenda kutumika kifungo, na kule ndio kuna kanisa nzuri ambayo utasumbuliwa na mtu. Ikifika Jumapili asubuhi na mapema uende kanisani.
Na sasa nitasurvive namna gani hata kama ni mimi?
Wale wako huko wana survive vipi?
Sina habari mheshimiwa.
Ukifika huko utajua vile utasurvive na vile utaishi. Na wewe ukitoka huko, kama utakuwa unaenda kanisani, nenda usikize neno, ikiisha toka enda zako nyumbani.
Ma.
Hautapatwa na shida.
Feli.
Kesi yako imeisha.